Zote, lugha zote, mataifa yote. Maana Biblia imesema, kwa maana hii na kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo Mungu alitupenda wote kwa ujumla, ndio maana anaitwa Mungu wa wenye mwili. Mungu wa wenye mwili. Huyu Mungu anatupenda sote, na ni majira mazuri ambayo tunakwenda kujifunza neno la Mungu kwa wakati huu na majira haya. Ninaomba ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji, popote pale ulipo, upate nafasi ya utulivu kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Niombe. Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, ninalibariki jina lako lipitalo majina yote. Nasema asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji ambaye amepata utulivu sasa kwa ajili ya kusikiliza neno lako. Naomba Bwana ukamjalie hekima ya rohoni, utulivu wa rohoni. Baba akamjalie ufahamu wa rohoni pia. Nenda kamwandame sasa ili apate kulisikia neno lake, neno lako Bwana likawe msaada kwake yeye na kwa maisha yake ya sasa na ya baadaye. Mfalme wa amani, wewe ni mwema na mwaminifu, unayetujalia kibali wakati na majira kama haya. Nakushukuru pia kwa ajili yangu kwa kuwa umenipa nafasi hii kusema na mataifa na lugha na watu wote. Ninalibariki jina lako lipitalo majina yote, nikinyenyekea chini ya kiti chako cha enzi. Bwana, nenda kanitumia kama chombo tu, ila wewe Mungu kashuke na kusema pamoja na watu wa lugha zote, kabila zote, mataifa yote. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutakwenda kujifunza juu ya imani, kujifunza juu ya imani, ambapo kichwa cha somo letu kinasema jichunguze kama bado upo kwenye imani. Yaani, hebu jichunguze kama imani bado ipo. Jichunguze kama imani bado ipo. Tunapozungumza kwa habari ya imani, tuna maana nyingi sana ambazo umejifunza hata wewe mwenyewe kwa namna moja au nyingine. Umesoma Biblia, umesoma maandiko ya watu. Lakini niseme kwa utangulizi kwamba kila mwanadamu ana uwezo wa kuamini au kutokuamini jambo fulani kulingana na maana atakayokuwa ameipata juu ya jambo hilo. Tunapozungumzia imani, kwa asili yake ni uwezo alionao binadamu wa kuamini juu ya jambo fulani, na akishajihakikishia kuwa ni hivyo tu, si vinginevyo, basi hujenga imani juu ya jambo hilo. Ni uwezo ambao amepewa unaoratibiwa na ufahamu na mapenzi ya moyo. Kwa hiyo mwanadamu kwa asili ni mtu ambaye anapenda na anaamini kile anachokipenda, na kinahitaji ufahamu juu ya kile anachokipenda, na ndipo inapojengeka imani juu ya kitu hicho. Imani ya asili inategemea uwezo wa akili za mtu. Vile anavyofahamu ndivyo anavyoamini. Imani ili ijengeke inategemea kitu au jambo linaloongelewa ambalo linaweza kuwa linaonekana au lisiloonekana. Jamani, jamii nyingi za Kiafrika zinaamini kwenye mizimu ambayo haionekani, lakini wanaamini katika hiyo mizimu. Lakini pia katika jamii tuna vitu vinavyotuzunguka, kwa mfano wazazi. Hao pia wanatufanya sisi kujenga imani kwao, wanaonekana, tunawaamini wazazi kuliko kitu kingine chochote. Pia wanaamini ukivaa ilizi, inakupatia ulinzi juu ya mambo fulani fulani kwenye maisha, kwenye biashara, kwenye kazi. Wanaamini hivyo vitu vinaonekana na vipo, wanavifunga. Kwa hiyo hiyo tunasema ni imani. Tunaporudi katika Biblia, tukirudi katika Biblia, Mungu anatupatia mwongozo wa kuelezea imani katika kiwango cha kiroho. Ufahamu wa rohoni unahitajika ili kuelezea imani juu ya Mungu. Kwa hiyo somo letu linajikita katika imani juu ya Mungu. Sio imani kwenye mizimu, sio imani kwenye mali, sio imani kwa wazazi, sio imani kwenye fedha, sio imani kwenye elimu, sio imani kwenye uongozi wa kiserikali au kwa namna yoyote ile. Tunazungumzia imani ya kiroho, yani kule kumwamini Mungu. Hiyo ndo tutazungumzia zaidi katika mtiririko wa masomo yetu ambayo yanaendelea, ndugu mpendwa, ndugu mtazamaji wa Boanerge TV. Kwa hiyo Mungu ndiye anayetupa mwongozo wa kuelezea imani kiroho, sawasawa na ufahamu wa kiroho wa neno lake. Kwa hiyo tunahitaji ufahamu wa rohoni juu ya neno la Mungu, ndipo tuweze kueleza juu ya imani ya Mungu. Kwa hiyo imani juu ya Mungu ina maana pana zaidi kuliko vile nilivyoelezea imani ya binadamu kwa asili yake. Huko nimehama. Sasa nataka tupate ufafanuzi juu ya imani hii ya kumwamini Mungu. Imani ni uwezo wa kusikia neno la Kristo. Kwenye mabano unaweza ukaweka neno la Mungu, na kuamini kuwa Mungu yupo na huwapa thawabu wamtafutao. Pia kuamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu na alikufa akafufuka. Nitarudia tena, ndugu mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Boanerge TV, ili upate kunielewa vizuri juu ya imani. Kwa hiyo nimesema imani ni uwezo wa kusikia neno la Kristo na kuamini kuwa Mungu yupo na huwapa thawabu wamtafutao. Pia kuamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu na alikufa akafufuka. Imani ni ujasiri juu ya jambo tunalolitumaini. Imani ni ujasiri juu ya jambo tunalolitumaini, na tumeshawishika juu ya jambo ambalo hatulioni. Hiyo ni imani. Kwa hiyo imani ni ujasiri juu ya jambo tunalolitumainia na tumeshawishika juu ya jambo ambalo hatulioni. Kwa maneno mengine ni uhakika. Yaani ninaposema uhakika ninasema uhalisia wa mambo ambayo tumeyatumaini na kuwa na ujasiri juu ya mambo ambayo hatujayaona bado. Nimesema hivi kwa maneno mengine ni uhakika au uhalisia wa mambo ambayo tumeyatumaini na kuwa na ujasiri juu ya mambo ambayo hatujayaona bado. Vivyo imani ni uthibitisho wa mambo yasiyoonekana. Imani ni uthibitisho wa mambo yasiyoonekana. Imani ni kipawa cha Mungu. Imani ni kipawa cha Mungu anachopewa mtu ili kumwezesha kuipokea neema ya wokovu na kudumu katika wokovu. Nirudie tena. Imani ni kipawa cha Mungu anachopewa mtu au mwanadamu ili kumwezesha kuipokea neema ya wokovu na kudumu katika wokovu. Kwa hiyo hiki kipawa ndicho kinachomsaidia mtu kupata wokovu. Ukitaka kutafuta wokovu kwa nguvu zako hautaupata. Ukitaka kuupata wokovu kwa haki hautaupata. Ukitaka kuupata wokovu kwa akili zako hautaupata. Ukitaka kuupata wokovu kwa asili ya uumbaji wako na matumaini yako na imani ile ya asili hauwezi, mpaka kiwepo kipawa cha Mungu kitakachokuwezesha kupokea wokovu ambayo tunasema ni kwa neema. Kwa hiyo nimesema hivi, imani ni kipawa cha Mungu anachopewa mtu ili kumwezesha kuipokea neema ya wokovu na kudumu katika wokovu. Katika kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 2 na ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Yaani tunaokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Hiyo imani ni kipawa cha Mungu, sio cha nafsi zetu, sio kutokana na asili yetu. Ni kipawa cha Mungu, kinakuja, kinawekwa ndani yako, unakuwa na uwezo wa kuamini mambo ya rohoni. Unaweza kuamini mambo ya rohoni ambayo hayaonekani kwa jinsi ya macho ya nyama. Kwa hiyo hiki ni kipawa, mwana wa Mungu. Hiki ni kipawa, ndugu yangu, kinachotoka kwa Mungu. Taenda kuelezea mambo ya muhimu, mambo ya muhimu, mambo ya muhimu ya kukufanya uelewe imani ni nini. Kwa hiyo jambo la kwanza, imani ni kipawa cha Mungu. A gift of God. Imani ni kipawa cha Mungu. A gift of God. Tunaposema imani ni kipawa cha Mungu, lazima tuelezee kwamba imani ni shabaha ya kumwelekea Mungu. Ni lazima kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu amwamini. Amwamini Mungu. Amwamini Mungu. Kwenye maisha ya mwanadamu kuna vitu na watu wanaotangulia kujenga imani ndani yetu, kwa sababu tumeumbwa kuamini. Sasa inakuja kwenye suala la Mungu, ni lazima tugeuzwe na kuanza kumwamini yeye, kwa sababu kuna vitu vilitangulia vikajenga imani na tunaamini katika hivyo. Sasa ili tumwamini Mungu lazima litokee badiliko, lazima kuwepo kugeuzwa, lazima kuwepo kugeuzwa, kuwepo kugeuzwa, ili tuache na vile tulivyokuwa tunaviamini hapo mwanzo, tuanze kumwamini Mungu, tuanze kumwamini Mungu. Sasa Mungu ni lazima akusaidie kugeuka, aweke kitu cha kukugeuza. Lazima kiingie kile kipawa kwanza, ndipo uwe na uwezo wa kuviweka pembeni vile ambavyo uliviwekea tumaini na ukaviamini, ukaanza kumtumaini Mungu. Tukisoma katika kitabu kile cha Marko 11 mstari wa 22 na 24 kuwa Yesu akawajibu akamwambia, mwamini Mungu.
Amini nawaambia, yeyote atakaye uambia mlima huu ng'oka, ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo ayasemayo yametukia, hayo ayasemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yeyote myaombayo mkisali, amini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Hivyo ndugu yangu, utatambua imani sio kitu ambacho tunaweza kujitengenezea wenyewe. Lazima itoke kwa Mungu. Mungu anakupatia kipawa hiki kupitia Yesu Kristo. Kupitia Yesu Kristo. Tukisoma katika kitabu kile cha Warumi 12 mstari wa 3 itathibitika hili kwamba kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupitia ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kila mtu kiasi cha nini? Cha imani. Kuna kipimo cha kiasi cha imani ambacho Mungu anamgawia mwanadamu. Imani haitengenezwi. Imani inatokana na Mungu. Imani inakuja kwa kusudi, kwa sababu tulikwisha kuamini vitu vingine hapo kwanza. Sasa Mungu anataka umwamini yeye. Lazima akujalie neema. Ndiyo maana hapa tunaambiwa kwa maana kwa neema niliyopewa, ni neema tunayo, imani kuipata ni neema. Kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kwa hiyo tuna kipimo cha imani tulichopewa. Kila mmoja amepimiwa kipimo chake. Kila mmoja amepimiwa kipimo chake. Imani inakuja kwa kipimo. Inakuja kwa kipimo. Kwa hiyo ndio maana kipimo chake kinaweza kikaongezeka na kuongezeka, kwa sababu tunapewa tu imani. Tunatoka imani mpaka imani. Kuna watu imani zao hazikui kwa sababu wanabaki kwenye kiasi kile kile ambacho Mungu amewajalia. Hawataki kujibidisha kufanya mambo zaidi juu ya Mungu ili Mungu awaongezee imani hata imani, awatoe kiwango kimoja cha imani kwenda kiwango kingine cha imani. Nadhani hapo unazidi kunipata kidogo, ndugu mpendwa mtazamaji. Pia tukisoma katika kitabu cha Waefeso ile 2 na ule mstari wa 8 kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Imani hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, sio nafsi ya mtu yoyote, sio akili yenu, sio nguvu zenu, sio katiba zenu za dini, sio taratibu zenu za ibada. Hapana. Ni kipawa cha Mungu. Ni kipawa cha Mungu. Ni kipawa cha Mungu. Kwa hiyo ukiwa na imani ya Mungu, iwe imetoka kwa Mungu. Hakuna dini inayomiliki imani. Imani inamilikiwa na Mungu. Mungu ndiye anayegawa imani kwa watu wake. Ikiwa mtamiliki imani, maana yake nyie mna imani ile ya asili ya kibinadamu ambayo unaweza kaamini au usiamini. Ndio maana inafika wakati unasema una imani, lakini kuna baadhi ya mambo ya Mungu huyaamini na huwezi kuyatenda Huwezi ukayafanya sawasawa na mapenzi ya Mungu. Pia katika kitabu kile cha Warumi 10, Rumi 10 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo neno la Kristo likija, likisikiwa na mwanadamu akasikia, ndipo imani inakuja. Kwa hiyo njia ya kuja imani inapitia kwenye neno la Kristo. Yaani, kwa maneno mengine, imani inapita kwetu kupitia Kristo. Na ndiyo maana lazima mtu amwamini Kristo. Asiyemwamini Kristo amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu haamini njia ya Mungu ya kupitisha imani kwake. Na njia hiyo ni Yesu Kristo. Ndio maana Yesu Kristo amesema mimi ndimi njia, kweli na nini na uzima. Kwa hiyo yeye ni njia ya kupitisha imani ndani mwetu. Ili imani ipite, tuwe na imani, watu tumwamini Mungu, inapitia kwa Kristo. Pasipo huyo huna imani. Na kwa njia hiyo imekupasa ulisikie neno la Kristo, sio neno la mitume na manabii. Hapana. Nitakusomea pia katika kitabu cha Waebrania sura ile ya 12 na ule mstari wa 2. Anasema tukimtazamia Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu. Naomba nisikilize vizuri. Amesema tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kuitimiza imani yetu. Kwa hiyo imani yetu sisi tuliyo nayo, aliyoianzisha ni Kristo na atakayeitimiza ni Kristo. Anasema ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Kwa hiyo ili apitishe imani alistahili msalaba. Ndiyo maana lazima imani kiwe kipawa cha Mungu kinachotokana na neno la Kristo kuweza kumwamini Mungu. Kwa hiyo huyu ndiye mwandishi wa imani kwenye mioyo yetu ni Yesu Kristo, na mtimiza imani yetu. Ili imani itimilike inamhitaji Kristo, hahitaji mitume na manabii. Hayo ni mafundisho ya upotofu. Utapotoka ndugu yangu. Watu wengi wameamini mitume. Hapana, nataka nikwambie mitume hao sio kitu. Yesu si mtume, Yesu ni Mungu kamili. Huyu ndiye anayeanzisha imani ndani yetu. Huyu ndiye anayekamilisha imani ndani yetu. Ndugu mpendwa, ndugu mpendwa, unahitaji kumwamini Yesu. Unahitaji kumwamini Yesu. Unahitaji kumwamini Yesu. Biblia inasema aaminie na kubatizwa ataokoka. Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo watu wengi mpo chini ya hukumu kwa sababu ya kutokuamini. Na wakati mwingine mnajidanganya kwamba mnayo imani, lakini kumbe hamna imani. Kwa sababu usipokuwa na mwanzilishi wa imani na mtimiza imani ndani yako, wewe huna imani. Imani uliyo nayo ni ile ya kibinadamu, ya kiasili, ambayo unaweza kaamini hata chumvi kwamba ni chakula.
Unaweza ukaamini hata maji kwamba yanakata kiu. Unaweza ukaamini kwamba usipokula utakufa. Hiyo ni imani ya asili ya kawaida, lakini imani ya Mungu inaanzishwa na Kristo kwa neno lake na inatimizwa na Kristo kwenye maisha yetu. Unamhitaji Yesu Kristo mwana wa Mungu, na wewe ambaye bado hujafanyika kuwa mwana wa Mungu unamhitaji Yesu Kristo kwa ajili ya kuanzisha imani ndani yako. Yeye akiingia ndani yetu anatufanya kuwa wana wa Mungu, na anatengeneza imani ndani yetu na anaikuza imani ndani yetu kila siku. Inakuwa kwa sababu tunamtumainia Kristo, na kwa kuikuza ile imani, kile kipawa, neema inaongezeka, wokovu unakamilika kwenye maisha yetu, tunakuwa salama kwenye maisha ya kila siku. Mungu akubariki mwana wa Mungu kwa kunisikiliza siku ya leo. Hii ni sehemu ya kwanza, tutaonana sehemu ya pili ya somo hili linalosema jichunguze kama bado unayo imani. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu. Endelea kutufuatilia katika channel ya Boanerge TV. Subscribe, share na watu wengine masomo haya ili yawe baraka kwa watu wote. Tuombe. Baba Mungu Mwenyezi, ninakubariki mwaminifu uliyejaa haki. Nasema asante kwa ajili ya wakati na majira ambayo Bwana umetupa neema kutafakari maneno yako yaliyo makuu. Ninaomba Bwana ukamjalie na kumfungua ufahamu mtazamaji na msikilizaji ambaye amesikia neno lako hili. Baba, nenda kaachilia nafasi ndani yake ili Kristo akaianzishe imani ndani yake. Mungu uliye mwaminifu wa haki, endelea kumsaidia kwa namna ya kipekee ili akapate kujenga imani katika Kristo, naye atapata wokovu kwa njia hiyo. Ninakushukuru maana kwa njia ya imani tumepata kuokolewa. Yesu, endelea kumsaidia mtazamaji na kumpa nafasi ya kuendelea kufuatilia masomo haya kwa ajili ya kujifunza zaidi. Ni katika jina la Yesu nami ninakushukuru kwa kuwa umenitumia kama chombo tu. Ninaomba Bwana ukanipe unyenyekevu wa mwili na roho ili nikanyenyekee kazi ya msalaba wako isije ikabatilika. Ni katika jina la Yesu ninaomba na kuamini, amen. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu. Tuonane sehemu ya pili ya somo hili.